Yes, majira ni saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa tunaelekea 7 majira Afrika Mashariki. Hii ambayo unasikiliza ni Baraka1 TV na mimi ni baba la baba mzee wa Ngwasuma Rajabu Akili Kabonga. Nikiwa nakurushia haya matangazo kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Big up sana kwa wote ambao mko mnatusikiliza, ndugu jamaa na marafiki kokote ambako mko mnafuatilia Baraka1 TV. Kikubwa ni kushare, kusubscribe pamoja na kulike Baraka1 TV, na hivyo utakufanya kuwa kwanza kuwa unapata habari zetu kila wakati. Tutaanza na taarifa ya mkataba wa kuelekea amani uliosainiwa kati ya M23 na serikali ya Kongo huko maeneo ya Qatar, na pia Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo achukua wadhifa wa kuwa rais wa shirikisho la za nchi za maziwa makuu CIGR, inasema hivyo Pays za Grands Lacs. Kongo imechukua presidency. Kwa hiyo Rais Felix ataongoza CIGR kwa miaka miwili, huku Kagame akiwa ametupwa pembeni, kwa sababu ilitakiwaga Kagame aweze kuparticipate kwenye hii mambo, lakini alitupwa pembeni na hivyo Rais Felix akachukua hii. Makao maziwa makuu inamtenga Kagame, kama inamtenga Kagame hivi kwa sababu kutokana na hali yenye iko na naiendesha nchi za shirikisho za maziwa makuu. So na pia tutasikiliza ujumbe kwa nini viongozi wa bunge na kwa nini wabunge wachague spika wa bunge na wana faida gani, bunge linakuwa liko na faida gani haswa, ukiachana na kazi tatu za wabunge, lakini wabunge ni kama zile kazi zao hawazifanyi, wanakuwa wanafanya vitu tofauti na vile ambavyo wanatakiwa waweze kuvifanya. Kwa hiyo tuungane wote kwa pamoja na tuweze kusikiliza Baraka1 TV. Na usikose pia kutembelea Mwangaza TV ambako utakutanana na matukio mengine mengi tu ya yote ambayo yako yanazidi kurindima DRC. Tuanze na mikataba. Tuwekane clear hapa na nitakusomea kipengele kimoja baada ya kingine. Viko vinane tu ambavyo vimesainiwa. Na katika hivi vinane kwenye habari zetu za moto asubuhi tulijaribu kuvigusia, lakini hatukuvigusia kiundani zaidi. Sasa hapa nitakwenda kukugusia ili uelewe kulisainiwa kitu gani. Hii haina tofauti sana na ile yenye ilisainiwa tarehe 15, 15 nafikiri mwezi wa ngapi, mwezi uliopita hivi, kama sio mwezi wa 9. Yes, kama sikosei. Havipishani sana. Tukianza na kitu cha kwanza, wanasema les mécanismes de libération des prisonniers signés le 14 septembre 2025. Voilà. Mwezi tarehe 14 za mwezi wa 5 waliweza sainia hii hapa, kuweka mipangilio ya kuweza kuachia wafungwa ngambo zote mbili. Hawa wanatoa listi ya wafungwa wao, hawa wanatoa listi ya wafungwa wao, washirikiane gisi ya kuwaachia wafungwa. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, kuna les mécanismes de surveillance et de vérification du cessez-le-feu signé le 14 octobre 2025. Kuna kuweza kuwa naangalia kufuatilia na makubaliano ya cessez-le-feu ambayo ilisainiwaga tarehe 14 Oktoba iliyopita 2025. Ina maana kutakuwa pia kuko commission ambayo itatengenezwa na ishakatengenezwa, lakini tu haijaanza kufanya kazi. Hii commissioner itakaa na kuanza kufuatilia kuangalia ni kundi gani ambao wana violate cessez-le-feu. Hapa tunazungumzia serikali, donc FARDC na M23. Hatugusii wazalendo wanani wana violate cessez-le-feu. Tatu, accès humanitaire et la protection judiciaire, kuwa na nafasi ya watu kupewa misaada kutoka kwa mashirika ya kibinadamu na pia kuwa na ulinzi wa kisheria. Unaona kwenye fasi ambako kuko M23 kule hakuna sheria. Sheria kule haitumiki. Sheria ni wao wenyewe. Wakiamua wakamate wanakamata, wakiamua kufunga na kufunga, wakikuamulia hivi ndio hivyo. Kitu cha nne ambacho wamesaini ni pamoja na la restauration de l'autorité de l'État, les réformes et la gouvernance participative nationale. La restauration de l'autorité de l'État iko na nini? Inamaanisha kwamba uwepo wa serikali katika kila maeneo.
Je, serikali itakuwa katika maeneo ambako kuko M23? Je, itakuwa ni hivyo? Unaona? Kwa hiyo kuna watu wako na wazia kwamba hii mikataba ya M23 na serikali, kwamba serikali ndio ina fail. Hapana. La restauration de l'autorité de l'État, ina maana serikali ikuwe kila fasi. Bukavu serikali ingie pale idhibiti Bukavu, Goma serikali idhibiti Goma. Na aussi les réformes et la gouvernance participative nationale, marekebisho na uongozi wa ujumla. Ina maana wakongomani wote ambao wako nje, wenye kuhangaika, wenye walikimbia exile, wenye kuwa na shida hivi na hivi, wawepo pale wote, wao sehemu moja, na kama ni masuala ya kupeana kazi, basi kazi wanapewa kazi, viongozi wote kwa pamoja wanaongoza wote kwa pamoja, wakongomani wote. Tano inasema les arrangements sécuritaires intérimaires et les DDR, kuweza kurekebisha na kuweka mambo ya kiusalama iweze kuwa katika msingi wa awali wa kusubiria mipangilio mingine ambayo itawekwa ya DDR ambayo itajumuisha makundi yote kuweza kufuata kanuni na taratibu za sheria za nchi jinsi inasema. Sita, l'identité, la citoyenneté, les retours et la réinstallation des réfugiés et des personnes déplacées. Identité, utambulisho. Katika utambulisho lazima ujulikane wewe ni wa wapi, kwenu ni wapi, umetokea wapi, familia yako nani, babako nani, kwenu ni wapi, au juste uko nani. Hapa ndo tutajua qui est congolais et qui ne l'est pas, qui est rwandais et qui ne l'est pas. Hapa wakati tunaingia sasa mui étape ya sita ya identité, identification, donc la citoyenneté, kujua vrai congolais na mwenye vrai congolais ni nani. Tunaingia ya saba. Ya saba ni la relance économique et les services sociaux. Inamaanisha kwamba kurelancer, usha lancer inafeli, kisha unairelance, kurudilia tena upya ili kuweza kukuza uchumi, na kazi zingine za kijamii. Unaona kwa sasa hivi kuna kazi nyingi sana hazifanyiki. Watu wengi hawana activities zao za mashamba, waendi. Donc niseme kazi zinakufa. Kwa mfano tuchukulie Goma, watu wengi ambao wako Goma na Bukavu kazi zao nyingi zimekufa na hawapati access ambayo iko inahitajika. Kwa hiyo wanalazimika kuishi chini ya utawala wa magaidi huku wakifuata sheria za magaidi. Lakini kipengele cha saba kinasema watarelance tena ekonomi na pia services za kijamii ziendelee kufanya kazi zake kama kawaida. Nane, kuna la justice, la vérité et la réconciliation. Hapa sasa ndo tunakwenda kumalizia sasa kazi. Sheria, ukweli na maridhiano. Kwenye hakuwezi kuwa na maridhiano kama hamwambiani ukweli. Hakuwezi kuwa na sheria kama hakuna pia ukweli. Kwa hiyo sheria hapa itachukua mkondo wake. Ndio ile ambayo tulizungumzia juzi na mara zote waga naizungumzia. Sheria itasimama, sheria itafanya kazi. Ulifanya nini? Ulifanya hiki wapi? Nini kilitokea? Lazima utawajibika kwa makosa ambayo umeyafanya. Huu mkataba nafasi kwenye unaweza kusema kwamba huu hapa ni faveur ya ba M23 ni nini? Ni ba prisonnier tu tuseme. Labda hii mécanisme ya ba prisonnier ya kusema tufunguliane wafungwa, bora labda, na ni kawaida tunaona Urusi na Ukraine kuna wakati walipeana wafungwa. Tunaona pia Gaza na Israel wanapeana wafungwa, ili jambo la kawaida, lakini sheria iko pale pale. Hii mécanisme ya ba prisonnier hii tu ndio iko avantage kwa M23, lakini tukikamata ya pili, surveillance et vérification ya cessez-le-feu, hii bo haina avantage kote na kote, ni ya kawaida. Tukichukulia ya tatu, accès humanitaire et la protection judiciaire, hii iko na avantage kwa serikali kwa sababu Watu wa kimataifa wataingia sur demande ya serikali na watakuwa wanaenda kwa jina ya serikali, na avant ya kwenda kwanza huku ifo wapite kwa serikali. Hiyo hapo ni avantage kwa serikali. Ine, la restauration de l'autorité, hii ndio serikali kabisa, la restauration de l'autorité de l'État, les réformes et la gouvernance participative nationale. La restauration de l'autorité de l'État, jinsi nilivyosema, iko na avantage kubwa kwa serikali kwa sababu hakuna kitafanyika mpaka serikali iwepo pale. Kwa hiyo serikali itarestore maeneo yake yote inakamata. Kumbuka hii hapa ni accord ya principe entre M23 na serikali ya Kongo. Ile ya Rwanda na Kongo ndio ile yenye ina oblige ile kipengele ya 2773 ya Nations Unies ya kutoa RDF haraka iwezekanavyo watoke DRC. Ile iko ni entre RDC na Rwanda. Sasa hapa ba M23 kenye wanakutana nacho ndio hicho hapo. So hii ya tano, hii ma arrangement sécuritaire, donc presque hii ma principe zote huit zenye balisigner ziko na avantage beaucoup plus kwa serikali. Ushaelewa? Yeah, kama tu umesoma vizuri hapa na umeelewa, ni avantage ziko beaucoup plus favorable kwa serikali. Unaona? Wewe ukiambiwa restauration ya autorité de l'État, lazima l'État ikuwe fasi zote. Ndio inaweza kugérer sasa mambo yake mzuri. Lazima ikuwe Goma, ikuwe Bukavu, ikuwe Minova, ikuwe Kichanga, ikuwe Rutshuru, ikuwe Masisi, ikuwe Nyiragongo, ikuwe Bunagana, ikuwe Kamanyola, serikali ya pale. Unaona? Ndio inaweza kugérer mambo yake yote ikae sasa, ikae sawa. Kwa hiyo ni avantage kubwa kwa serikali. Tukiachana na hili swala, jambo la pili ni kwamba rais amechukua na nyadhifa za kuwa kiongozi wa nchi za maziwa makuu, na katika mazungumzo yake alikuwa na mengi ambayo aliyazungumza, na tutakwenda kusikiliza ujumbe wa Rais Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo kwenye seremoni hiyo.
Excellences, Messieurs les chefs d'État et représentants des chefs d'État, Monsieur le secrétaire exécutif de la Conférence internationale sur la région des Grands Lacs, Mesdames et Messieurs les ministres, distingués invités, Mesdames et Messieurs, au nom du peuple congolais, je vous souhaite chaleureusement la bienvenue à Kinshasa, capitale de la République démocratique du Congo et terre d'hospitalité, à l'occasion de ce 9e sommet de la Conférence internationale sur la région des Grands Lacs, la CIRGL, placé sous un thème qui nous engage tous, à savoir consolider la paix, la stabilité et le développement dans la région des Grands Lacs. Permettez-moi d'abord de rendre un hommage appuyé à son Excellence Monsieur João Manuel Gonçalves Lourenço, président de la République d'Angola, président sortant de la CIRGL et président en exercice de l'Union africaine, pour son leadership éclairé et la constance de son engagement au service de la paix et de la stabilité dans la région. Chers frères, merci d'avoir tenu haut les principes de notre pacte. Vous nous léguez une organisation plus à l'écoute, plus réactive et plus ambitieuse. Je saisis également cette occasion pour adresser à son Excellence Madame Samia Suluhu Hassan l'expression renouvelée de mes chaleureuses félicitations pour sa brillante élection à la tête de la République unie de Tanzanie. Je remercie l'ensemble des partenaires de notre organisation d'avoir répondu présent à notre invitation et pour leur accompagnement constant des efforts de paix, de sécurité et de développement dans notre région. J'adresse enfin mes vifs remerciements au secrétaire exécutif de la CIRGL ainsi qu'aux délégations des États membres pour le travail substantiel accompli dans la préparation de ce sommet. Excellences, Mesdames et Messieurs, c'est avec humilité et détermination que j'accepte, au nom de la République démocratique du Congo, la présidence tournante de la CIRGL pour les 2 prochaines années. Cette confiance nous honore et nous oblige. J'exercerai cette responsabilité dans un esprit d'écoute, d'impartialité et d'efficacité, en comptant sur l'appui de l'ensemble de mes pairs et singulièrement sur celui de la Troïka. Notre région reste confrontée à des défis que nous connaissons trop bien. Persistance des conflits et des actes d'agression, déplacement massif de population, violences sexuelles, fragilité économique, déficit d'infrastructures transfrontalières, exploitation et commerce illicite des ressources naturelles. Ces maux ne sont pas une fatalité. Ils appellent une volonté politique plus affirmée, une solidarité régionale renouvelée et une responsabilité réellement partagée. Le pacte sur la stabilité, la sécurité et le développement de 2006 demeure le socle de notre communauté. Il est temps d'en accélérer l'application intégrale du protocole de non-agression et de défense mutuelle à la coopération judiciaire, en passant par la lutte contre l'exploitation illégale des ressources naturelles et la mise en œuvre du programme d'action pour l'intégration économique. Il n'y aura pas de paix sans justice, pas de stabilité sans sécurité partagée, pas de développement sans intégration réelle. Notre mandat sera à cet effet un mandat de résultat articulé autour de 5 priorités qui sont 1. La réforme institutionnelle de la CIRGL, 2. Le rétablissement et la consolidation de la paix, de la sécurité et de la stabilité régionale, 3. Le renforcement de la coopération judiciaire, 4. Le renforcement de la lutte contre l'exploitation et le commerce illicite des ressources naturelles au travers d'un programme effectif de traçabilité des minerais, 5. L'intégration économique régionale. Excellences, Mesdames et Messieurs, le temps nous presse d'agir pour faire de la région des Grands Lacs un véritable espace de paix, de sécurité et de développement. Notre présidence sera intransigeante sur les principes souveraineté, intégrité territoriale, non-agression, refus de tout appui aux groupes armés, et résolument ouverte au dialogue en vue des solutions politiques et durables, inclusives des femmes, des jeunes, des autorités locales et des communautés. Elle sera impartiale mais exigeante. Nous n'opposerons plus la sécurité au développement, la souveraineté à l'intégration, la justice à la réconciliation. Nous choisirons tout à la fois, avec méthode, courage et loyauté. Que ce 9e sommet marque le renouvellement de nos engagements et l'entrée dans une phase d'exécution accélérée du pacte qui nous lie. Je déclare ainsi ouverts les travaux du 9e sommet ordinaire de la Conférence internationale sur la région des Grands Lacs. Je vous remercie.
Baada ya hapo kuna hili swala letu la wabunge. Ndugu yetu Jacques Baguma amekuwa akiguswa sana na hizi stori za wabunge na ameweza kuleta mchango muhimu, na huu mchango ndugu yangu nitakuomba kuweza kuusikiliza kwa makini, kwa sababu Kile ambacho mtu yuko anafanya kupitia Baraka1 TV kinafika mbali sana na kinawasaidia wengine kujua nini ambacho kiko kinaendelea. Kazi yetu sisi ni kuwahamasisha, kuwafundisha, kuelimisha na kuwakumbusha pia watu. Na ndio maana kila siku tunakuwa hatuchoki, hatulali, tunawakumbusha kumbusha tu, tunarudi jamani, jana tulisema hivi na leo tuko hivi, angalieni hivi. Hebu tumsikilize ndugu yetu Jacques Baguma.
Tunashukuru kabisa, tunashukuru kazi yenye uko unafanya. Mungu aendelee kukutia nguvu ndugu yangu, Mungu akubariki kabisa. Neno nilitafuta kusema mimi ni kwa ajili ya bunge yetu ambayo tayari imechagua kiongozi ambao atawaongoza. Mie ningali na masito juu ya bunge kwa sababu hii habari ya kusema kama bunge lazima njo chague kiongozi spika wa bunge, ile vitu njo vitu vyenye vinatuua sie Wakongomani, vile njo vitu vyenye vinatuua sana sana sana. Kama ingelikuwa rais njo mwenye kwa na nome spika wa bunge atokee mwa rais, maana yake achaguliwe na rais yeye mwenyewe amushimiki. Tungelikuwa na nguvu ya kusema na kulalamikia presida kwamba huyu mtu hatumtaki na vinawezekana kwa haraka. Mnaona jinsi nani Vitale ametuchokesha sana. Tumesema mingi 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 na mpaka kiasi Goma ilianguka na enjo iko spika wa bunge, Bukavu ikaanguka na enjo iko spika wa bunge, na bakanyamaza kimya kunivo ya Kinshasa. Hakuna aksio yoyote yenye balifanyaka aseme njo banatutetea. Banatutetea kunini sasa? Ule ule mwenye banatia pale aseme enjo ataongoza bunge. Ingelikuwa nomination ya rais, kama nashindwa na hapo hapo rais anakamata azimio ya kusema bwana, tangia leo hautatumika tena, mwingine anakugombola na anafanya ile kazi. Njo vile tulikuwa tunataka nchi yetu itembee. Mimi vile vya kusema atatokea mchama fulani, hii chama njo taongoza mpaka miaka 5 ipite, na njo kupondekana, population iko inaendelea kupondekana, njo kupondekana kule. Hii miaka miwili president bakiana ba hivi, ule alikuwa ameikala angelikatala, nasema tangia leo hii miaka 2 mimi naikamata, mwenye mimi nataka njo ataongoza na mwenye mimi sitaki hataongoza. Njo vile vingelikuwa bunge bana aseme wanachagua vitu gani sasa? Tutaangalia, hatutaacha kupiga kelele. Wakati tunaona anaongoza vibaya, tutapiga kelele na mamarshe zitakuwa mwinchi yote mzima mpaka atoke. Hatuwezi muacha ule mwenye kwa anafanya vile bakufanya vituruturu njo baendelee kutuharibishia inchi, na tuko tunaona. Njo maana nilikwambiaka Papa Rajabu ya kwamba ni ya maana sana baanzie age de a partir ya 50, 60, 70, 80, 90, bale batu bote babaikalishe batoke mu gouvernement. Junjo benyi banatuharibishia inchi, banatuharibishia inchi. Antuka ile njo nilipenda kupendekeza ile ifanyike. Tunashukuru pia kwa wazalendo jinsi wanapambana vita mu Nord Kivu kabisa. Mungu aendelee kuwatia nguvu na bawezeshi. Na wale wenye wameanzisha huko Kabare nabo pia Mungu abawezeshe na abatie nguvu. Tunahitaji tusikie kama na wale wenye wako ngambo ya Uvira nabo wameanza kazi. Tunataka nchi yetu ikombolewe toke mu utumwa. Ile njo kilio tuko nayo na njo maombi tuko nayo kila siku. Mungu asaidie nchi yetu itoke mu utumwa.
Naam, na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka Baraka1 TV kwa saa 6 hii. Mengine tukutane majira ya saa 9 pamoja na saa 12. Bye bye.